Weekend iliyomalizika kule nchini Nigeria kulikuwa kuna skendo kubwa sana ambayo inamhusu mwimbaji wa R&B ambaye amegeuka kuwa mwanasiasa na mchungaji kwa sasa, Banky W, ambaye mke wake anaitwa Adesua Etomi Wellington, kwamba amemsaliti mke wake na sasa hivi ana mwanamke ambaye ni mchepuko mwenye ujauzito, na huyu mwanamke ni mwanamuziki anaitwa Niola ambaye anaishi nchini Marekani. Na tetesi hizo zilisambazwa na blog maarufu sana ya Gist Lover. Ni mwanamke ambaye huwa anaheshimika sana kwa umbea huko nchini Nigeria. Kwa hiyo sasa aliweka hiyo habari ambayo sasa hivi imesambaa. Jumamosi na Jumapili ilikuwa ni habari kubwa sana katika blog za huko nchini Nigeria. Inavyosemekana, alivyosema Gist Lover, huyu Niola ni mwanamuziki anafahamika vizuri kabisa. Amekuwa anasafiri kutoka Marekani na nchini Nigeria, na mara nyingi anapokuja Nigeria basi Banky W huwa anampeleka katika hoteli ambao wanajificha huko pasipo mke wake kujua, na kwamba tayari ameshawahi kumpa mimba mara mbili huyu mwanamke, na kwamba sasa hivi anayo nyingine na ambayo hataki kuitoa. Zile mbili zote za mwanzo alizitoa, kwa sasa ni mjamzito wa mimba nyingine ya Banky W. Kwa hiyo hiyo you can imagine story ilikuwa kubwa kiasi gani, hasa hasa ukizingatia kwamba couple ya Adesua na Banky W ni moja kati ya couple zinazoheshimika sana, na Banky ni mtu anaheshimika huko Nigeria kwa status yake kama mtu ambaye ni mwanasiasa na sasa ni mchungaji vile vile. Kuonesha kwamba hizo ni tetesi ambazo hazijawaumiza ama wamezipuuza. Jumapili ya jana Adesua alipost pamoja na kampuni ya Huggies ambayo ni ya diapers nadhani, akitangaza diapers hizo, brand ambassador wa hii product. Alafu Banky W akawa amecomment hapa chini akisema, I know this is a Huggies ad but Susu of the Most High, Susu Sunshine, why so fine? Na akawataga Huggies, una well done Ojare. Kwa hiyo ni kama vile anasema hili ni tangazo la Huggies, lakini mke wake kapendeza sana, yani anamuuliza kwa nini umependeza hivyo, na kuwasifia hawa Huggies kwa kufanya kazi vizuri. Na huko chini sasa Adesua akamjibu mumewe kwa kuweka emoji za kucheka, akaandika LMAO, spin me baby, it's cause you take such good care of me, na kuweka emoji hizo na I love, kwamba nizungushe baby kwa sababu unanitunza vizuri. Kwa majibu hayo ya Adesua kwa mumewe ni ishara kwamba hizo zilizosemwa na Gist Lover ni kubwabwaja tu, hakuna ukweli wowote kwa reaction ambao wamechukua. Kama ambavyo unajua bana, hizi scandals zinavyosemwa, kuna watu ambao huchagua kuziamini na kuna wale ambao hukataa kuziamini. Damage imeshafanyika. Kuna wale ambao wamekuwa wakimsema Banky W kwamba sio mtu poa, lakini kuna wengine wanasema huu ni upuuzi tu, Banky hawezi kufanya kitu kama hicho, na wao wenyewe wamedhihirisha. Na hata ukiangalia vile vile replies nyingi za wa Nigeria katika hiyo comment ya Banky W na reply ya Adesua, wengi wamefurahi sana kuona kwamba kuna amani tu zaidi ya kile ambacho kimezungumzwa na Gist Lover.